Katika usimamaji wa mapigano mbalimbali. Misimamo hiyo, Mheshimiwa Rais, ipo ya aina mbalimbali ambayo ni basic, lakini kwa leo komando hao wanaonyesha misimamo ya advance. Kitendo kinachofanyika hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni 4 double. Kitendo hiki humsaidia komando kupigana na maadui kuanzia wanne na kuendelea. Mheshimiwa Rais, vitendo vyote vinavyofanyika hapa tuliviona mwanzo katika misimamo. Hivyo vyote, Mheshimiwa Rais, ni vitendo vya ujasiri na kutumia nguvu ambavyo komando anaonyesha. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Rais, tofali hilo litapasuliwa kifuani mwa komando huyo. Hii ni kuonyesha namna walivyo na ujasiri na kufanya vitu ambavyo watu wengine hawawezi kufanya. Tofali limevunjika na bado komando ana nguvu. Komando anawekewa tofali kichwani, then mpasuaji atalipiga na nyundo yenye uzito wa kilo 5. Mheshimiwa Rais, huyu ni kiongozi wa hiki kikundi, amelalia ile misumari ambayo ni mikali, lakini kwa kuonyesha ujasiri na uvumilivu, komando wenzake ambao ni wafuasi wake watapita kwa kukanyaga tumboni kwake. Mheshimiwa Rais, ni kuonyesha uvumilivu. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, vitendo hivi vinavyofanyika hapa ni vitendo vya ujasiri na ambavyo kama nilivyokwisha kusema awali, hatuwashauri wageni waalikwa kuweza kuvifanya kwa sababu vinaweza kusababisha kifo au majeruhi. Vinafanywa peke yake na watu ambao tayari wana mafunzo. Kama linavyoonekana, litasukumwa na hawa komando. Hii yote, Mheshimiwa Rais, ni kuonyesha nguvu na ujasiri. Wanaosukuma, Mheshimiwa Rais, ni Private Kumbwitu kama anavyoonekana mwanzo, Private Juma Makwinya na Private Richard Kasungu ndio wanaovuta gari hili, Mheshimiwa Rais. Ni kuonyesha ni jinsi gani komando hao walivyo na nguvu Hivi vitendo, Mheshimiwa Rais, havifanyiki kwa bahati mbaya, vinafanyika kwa malengo maalum kama ambavyo nimekwisha kueleza awali kwamba pale unapotaka kupita eneo ambalo hutaki adui asikie, unazima gari, then komando unalivuta. Ukishavuka eneo lile ndipo unapoendelea na safari.